Maana tulikosea sana, tumetukana sana. Sasa hivi kwamba hata mtaani tukipita hatuna hata hali. Sawa, wanatusema we. Sasa mwisho wa siku sisi tumekuwa ni yatima. Sasa viongozi wetu wamesema kwamba naam, yatima imeishia hapa. Msimu huu sasa wa 25-26 mtaona balaa zito litakalokuwa.
Kwa maana yake kwamba unaamini kabisa kwamba Simba ya msimu unaokuja 25-26 itakuwa ni moto kuliko Simba ambayo imepita?
Sio moto peke yake, moto umetofautiana. Kuna moto wa kifuu unawaka afu unazima ghafla, lakini moto wa msimu huu utakuwa ni moto wa volkano.
Neno moja la kuambia wana Simba ambao hawana imani na timu yao na wengine wanasema pengine viongozi hawafanyi vizuri katika hili.
Kwanza kuna 6-6 uliona? Kuna 6-6 uliona ile?
Na hiyo inatembea tembea hiyo.
Uliona ile 6-6?
Na hiyo inatembea tembea.
Marhaba, mwandishi uko vizuri sana. Ile 6-6 ina maana kubwa sana. Sisi watu ambao wenye dimbi na kuendelea, hasa mimi malaika wa Simba, ndio tunajua nini maana ile 6-6, usiku 6, saa 6. Maana yake kuna namba mtu pale anaingia atakayecheza namba 6 na sio mwingine. Hao ni toa siri.
Hebu toa bwana.
Nikitoa siri nasikia kama nitasemwa. Yani naogopa ningetoa siri nitasemwa.
Unaogopa kusemwa?
Bosi zangu atanisema bwana.
Aha.
Za chini chini.
Utunongoneze.
Basi nanongoneza. Ila naomba kwamba sauti iwe chini. Feisal Toto anaingia Simba.
La kweli hilo?
Sio kweli. Ni 100%. 100% Ile 6.
Lakini wanasema Azam ameongeza mkataba.
Sasa wakutumie barua ya mkataba ambao kafanyaje ameongeza Azam. Hakuna mkataba wote ambao Azam kaongeza juu ya Feisal Toto. Kila kitu kwetu kipo katika njia. Afu watu hawafahamu kabisa kwamba ile Azam ipo ndani ya mikono yetu. Azam hawana uwezo sio kutubania, ila wanatumia janja janja kwamba kwa wazuga hawa mabeberu. Kuna mabeberu ambao kazi yao ni kuchungulia. Sisi tunapoenda wao nao pia wakimbilie. Na ndio maana tunatumia mchezo wa kiutuzima. Wanasema kwamba siku zote kwamba mbwa wa kizungu hanaga makelele, ila mbwa koko akisikia kisho hiyo no. Safari Simba Sports Club tunaunguruma kutokana na mchezo wetu. Feisal Toto naibia siri tu hiyo. Na kama hataingia Simba mimi hata hadi naweza nikawekea. Alafu baada ya Simba Day mnitafute. Lakini najua kwa siri iliyokuwepo mpaka sasa hivi Feisal Toto ameshamalizana na Simba.
Simba kulikuwa kuna kelele za chini chini kuhusiana na viongozi wake kama mwenyekiti Mangungu, baadhi ya madau na washabiki wa Simba wakisema Mangungu hajafanya kitu kizuri, Simba aondoke, lakini wengine wakisema Mangungu amefanya mazuri. Labda turejee nyuma kidogo katika hili, wewe una imani katika hilo ama ni mchezo wa mpira kufunga mara tano na Yanga?
Nadhani kwamba watu wengi, mashabiki na wanachama wengi wa Simba kwamba wamehudhunika sana na wamekasirishwa kwa sababu ya kufungwa mara 5 mfululizo na Yanga Africa. Ni kwa sababu za msingi. Nchi hii sisi tuna makombe haya mawili. Tuna kombe la NBC na tuna kombe la kumfunga Simba au kumfunga Yanga. Sasa tumefungwa mara 5 mfululizo na ndio maana mashabiki na wanachama wengi hawana raha. Mwisho wa siku wanaongea kwa sababu wanaumia, wana maumivu makali. Lakini kila mwanadamu ana makosa yake na mapungufu yake. Mangungu siwezi kumsema sana, ila pamoja na pia kuna maneno mengi amekosea. Lakini sisi Yanga ukitoa hii mara 5 hii mfululizo, sawa, ukianza kuhesabu kwa nyuma, Yanga na Simba, Simba sisi tunachukua kombe mara 4 mfululizo. Waniambie Yanga tulifunga mara ngapi?
Lakini tukirejea hapo kwa Mangungu, kwa maoni yako wewe unatamani kuona kipi kwa Mangungu? Mangungu kuna namna ambavyo anatakiwa kujirekebisha kwa sababu umesema na madhaifu, ama unahitaji kuungana na wale wanaosema Mangungu aachie timu?
Acha kwanza lazima ajue kwamba wanachama wake wanaumia, mashabiki zake wanaumia kwa sababu wanatumia gharama kubwa sana ya kwenda katika mechi zao kununua jezi. Lakini pia Mangungu, sehemu moja ambayo mimi ninaweza nikamwataki, sehemu ya maingizo mapya ya wanachama. Yaani maingizo mapya ya wanachama, hiyo ndio hapo ndio kidogo, kwa sababu toka yeye ameingia na wakati tunamchagua yeye, kikubwa tukao kwamba aende akasimamie swala maingizo mapya ya wanachama. Toka ameingia mpaka leo miaka 4. Simba toka na 2017 18 mpaka leo hii hatuna maingizo ya wanachama wapya. Kwa maana yake nini? Leo hii tajiri yetu Mo amesema ametumia gharama takriban ya bilioni 87, akitoa bilioni 20 ya uwekezaji wa asilimia 49, maana yake ana bilioni 67 ambaye ametumia kwa ajili ya nini? Yuko sahihi, imesiwezi kumlaumu kwa sababu za msingi. Simba hatuna maingizo yetu. Fedha tunapata wapi sisi? Maana yake kila fedha ambayo sisi tunategemea Mo Dewji. Kwa hiyo yeye lazima atumie hiyo fedha.
Kwa kama lazima atumie fedha, sisi hatuna njia nyingine. Kwa hiyo maana yake nini? Tunakuja kuambia wana Simba, sawa, hatuna budi ya kumlaumu tajiri, hatuna budi kumlaumu Mangungu, ila Mangungu abadilike, atengeneze mfumo mpya, aingize wanachama. Wana Yanga juzi wametoa tathmini yao, wamesema mwaka mzima wameingiza wanachama takribani ya 200,000, sio 200,000, sio 200,000, na kwa mwaka ile kadi inalipua 36,000. Ukipiga mahesabu kwa watu wao 200,000 wala sio chini ya bilioni 6. Hizo ni fedha za wanachama tu. Si mwadhuri eh? Simba tuna nini? Hiyo ndo shida ambayo iliyopo. Tukisema ni hizi fedha za wazaburi, hizi fedha za wazaburi zinatumika katika maeneo mengi, kulipa mshahara wa wachezaji, safari zao, sijui kula kwao, kulala kwao, makokolo yote zinalipa hizo zaburi. Kwa hiyo Simba kama Simba sisi lazima tuwe na fedha, na njia pekee sio nyingine ya wanakuingiza wanachama ili kulipa kodi ya kila mwaka.
Kwa kumaliza kabisa Bwana Malaika, unawaambiaje sasa wadau na washabiki wa soka hususan wadau wa Simba Sport Club kuelekea msimu unaoanza 25-26?
Mazuri kwanza watu wa Simba, mimi ni wape kabisa niwaambie wasifadhaike mioyoni mwao. Mazuri mazuri yanakuja tena, mazuri zaidi ya mazuri. Na kauli hii nadhani baada ya msimu ukianza wataona kwamba ni Malaika alisema kweli, mazuri yanakuja tena zaidi ya yale ambayo tulikuwa tunatarajia. Kwa hiyo wana Simba wote waache kuwataki sana viongozi, tu focus kuona viongozi wanafanya nini, ila kwenye kukosea waseme kidogo, wasiseme sana, kwa sababu hata wana pia wako sawa.
Bwana, mimi nikushukuru sana Bwana Malaika.
Asante sana.
Okay, asante.
Kwa kuongezea hapo na bosi mwenyewe wa Simba Sport Club amezungumza kwamba aliweka kiasi cha bilioni 84 katika 87, kiasi cha bilioni 87 katika kikosi chake, na kikosi hakijaleta faida yoyote ya makombe ya taji lolote zaidi ya kucheza michuano ya nje na pia wakarudi kama walivyokuwa wameenda mwanzo. Unazungumziaje kuhusiana na hilo swala?
Kwanza bosi hajasema hivyo. Bosi katika maongezi yake yote yeye hakuwataki kusema kwamba hakuna faida. Maana yeye kwanza tunanukuu alisema atahakikisha Simba, wakati anaingia Simba alisema msimu atahakikisha Simba tunaweza kuingia. Kwanza tunakuwa nafasi ya 4 au nafasi ya 5 barani Afrika. Na ni kweli. Hatua ya kwanza amefanikiwa, anaingia tu alisema atapambana Simba itafika kwenye hatua ya Afrika, ni kweli tuko nafasi ya 5. Lakini ya neno la pili hajasema kwamba yeye Simba kwamba kama analaumu ni hapana. Kawaambia wana Simba ambao wanakaa na kusimama kumsema Mo, kusema kwamba yeye hajafanya kitu, kwamba yeye fedha hatoi. Ndipo akasema nyinyi mnayesema mimi fedha sitoi, niliwekeza bilioni 20 kwa ajili ya asilimia 49, lakini bilioni 67 hizi ndio fedha ambazo mimi nimetumia kuanzia 17 mpaka hii 2024. Sio umeelewa eh? Kwa maana yake nini? Maana yake kwamba yeye amewaambia tu mashabiki ambao hawana upendo wa dhati na klabu ya Simba, na ni watu ambao kazi yao kukaa ni kuwataki watu pasipo kujua ya ndani. Wahenga walisema siri ya mtungi anajua ni kata kama kuna utelezi au la. Ila sisi wengi hatujui siri ya klabu. Wengi tunaongea juu juu kwa sababu hatupati zile siri za ndani. Lakini hakuna sehemu hata moja ambaye tajiri Mo amelaumu. Ila amesema tena kwamba anawekeza kwa ajili ya kaubingwa.
Vipi kuhusiana na pengo la Tshabalala kwa upande wa klabu na kikosi kizima, hiyo kwenu nyie mmelichukuliaje?
Siwezi kumwataki sana Tshabalala. Kwanza age yake imeenda kisoka. Ametumika kwa muda mrefu na ni pia ni mtu mwenye heshima kubwa sana, ni kapteni wetu. Lakini madamu ameona kwamba pale sasa hapumzike ni sawa, lakini sehemu yote atakayoenda manake anaenda kama ni mchezaji mstaafu. Sisi Simba tunamtoa kama mchezaji mstaafu kwamba tayari amecheza, nguvu zake zimeisha, haenda kamalizie soka lake wapi. Sasa kama hawa majirani zetu wao watasema kwamba wanatukomoa, kumbe wanajikomoa, wanaingia choo cha kike, ni kama alivyomchukua nani Mkude. Ilikuwa hivyo hivyo. Walizani wanatukomoa, mwisho wa siku wamechukua mzee mstaafu. Kwa hiyo Tshabalala siwezi kumzungumzia sana, lakini kama wana focus kumchukua, siamini, lakini kama wana focus kumchukua watakuwa wameangukia pua.
Kwa anaenda kuchukua mafao Yanga.
Sisemi wastafu ile sehemu ya stafu. Watu wote wakistaafu lazima waende, kuna sehemu mahali wanaenda.
Watu wakistaafu waenda kulima, watu wakistaafu wanafuga mifugo ya kuku. Maana yake nini? Shabalala kama akienda Afrika, wakimchukua Yanga Afrika, mimi nitashukuru sana. Mwache akachukua mafao yake.
Wewe nauli unayo? Shika nauli utaongezea mdogo wangu. Nauli unafika kwenu au unataka nyekundu nyekundu?
Malaika nauli hiyo, Malaika.
Sio mimi
Malaika nini?
Malaika nauli hiyo kutoka kwa shabiki.
Shika malaika. Mimi namba malaika hela nyinyi.
Ngoja kwanza.
Okota hela.